Nafsi yangu nasikitishwa sana na kitendo ambacho baadhi ya vijana wamekifanya kuharibu miundombinu ya barabara, vitendea kazi, miundombinu ya mwendokasi. Nasikitishwa na vijana walioharibu miundombinu ya mwendokasi. Ni jambo la ajabu sana, ni jambo ambalo kwa kiujumla kwa nchi yetu ya Tanzania jambo hili sio zuri, jambo hili sio jema. Ikumbuke kwamba maendeleo yoyote yanayoletwa na serikali ni kwa manufaa ya Watanzania. Watanzania ni mimi na wewe na wengine wote. Serikali inaleta maendeleo. Kodi zetu sisi ndio zinazosababisha miundombinu hiyo inajengwa. Sasa unapoharibu humkomoi mtu, tunajikomoa sisi wenyewe. Angalia kimfano kama jana, kuna baadhi ya vijana wengi, wazazi wetu, ndugu zetu wamechelewa kwenda majumbani mwao, wametembea kwa miguu kutoka eneo moja kwenda mpaka Kibamba kwa miguu, wameingia usiku wa manane. Hili ni jambo la kusikitisha. Haya mambo hayapo na haikuwepo. Tuache kufuata mihemko, tuache kufuata mambo ambayo si ya kwetu, si utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Hizi miundombinu zinawasaidia sisi wenyewe Watanzania, watoto wetu, wajukuu zetu, mama zetu, mababa zetu, tunatumia sisi wenyewe. Kwa hiyo hebu tupende vitu vyetu, tupende mali zetu, tupende rasilimali zetu zinazowekwa na serikali kwa manufaa ya sisi wenyewe wa Tanzania. Tuache mambo ya kuiga mkumbo. Kimfano haya, nyinyi imeshakamatwa, wamekamatwa vijana pale, wanalalamika, mwingine anasema sio mimi, mwingine anasema nilishauriwa, mwingine anasema ilikuwa na hasira, mwingine anasema tulishauriwa. Sasa mnaona mnasumbua wazazi wenu, wanahangaika kuwafuatilia kule mapolisi kwa ujinga na uzembe wenu wenyewe. Ona tabu mnayopata, ona tabu mnayowapatia wazazi wenu, ona tabu mnaohangaika nayo. Sasa mko ndani mnahangaika, mtapelekwa mahakamani. Acheni haya mambo, tupende vitu vyetu, tuachane kuharibu miundombinu yetu. Miundombinu hii inayowekwa na serikali ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Mwendo kasi zinatufaidisha sisi Watanzania wenyewe, si kwa ajili ya watu wengineo. Utapanda wewe, atapanda shangazi yako, atapanda mjomba wako, atapanda mama yako, atapanda na ndugu yako kutoka huko mkoani, akija hapa atapanda kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ninawashauri Watanzania wenzangu, nawashauri vijana, nawashauri vijana wote Tanzania, acheni kuwa na mhemko, acheni kufuata mambo ambayo si ya kwetu kwa manufaa ya taifa letu. Tupende vitu vyetu, tupende nchi yetu, tupende mali zetu. Hizi ni kodi zetu, hatumkomoi mtu, tunajikomoa sisi wenyewe. Zile kodi tunazolipa sisi ndio ambazo zinakwenda kufaidisha haya maendeleo nayoona, ujenzi wa barabara, ujenzi wa mwendokasi, vituo vya afya, umeme, maendeleo mbalimbali yanayo maji kila sehemu yanatiririka, ni kodi zetu sisi wenyewe. Serikali jukumu lake kubwa ni kusimamia kodi. Ukiona maendeleo yanakuja, ukiona barabara zinajengwa hivi, ukiona umeme huko kila sehemu unawaka, ukiona maji yanatiririka kila sehemu, visima vinachimbwa, ukiona barabara zinajengwa kila sehemu, basi ujue serikali yetu ni serikali makini inayosimamia pesa tunazozikusanya sisi wenyewe, kodi zetu, kwa ajili ya kutuletea maendeleo yetu.